Asante, asante, asante. Karibu mpenzi msikilizaji wangu wa kipindi cha Ijue Afya Yako. Afya ni mtaji. Hapo mada iliyopita tulizungumzia juu ya tatizo la shinikizo kubwa la juu la damu. Tukaona ni miongoni mwa majanga ambayo yanawakumba watu. Nikakwambia mada itakayofuata tutachanua na mada inayozungumzia juu ya changamoto ya vidonda vya tumbo, yani ulcers. Ndani ya tumbo pia, tumbo ndiyo imebeba nguvu ya mwili. Endapo tumbo linaweza likachakaa kwa sababu ya vidonda vya tumbo na matatizo mengine, unaweza ukapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kabla sijaingia kuchakata juu ya changamoto ya vidonda vya tumbo, nahitaji nielezee namna tumbo linavyofanya kazi yake. Elewa ya kwamba kuna bomba linalohusika katika uyeyushaji wa chakula. Bomba hilo huanzia kinywani hadi kuishia sehemu za haja. Urefu wake ni mita 7 hadi 9 hivi, sawa na futi 28 hadi 30. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo bomba ni kubwa, na lile bomba linaanzia kinywani kuelekea mpaka kwenye mfuko wa chakula. Kwenye mfuko wa chakula linapinda, linakuwa kama umbo la parachichi, lakini linashuka inakwenda kwenye utumbo mwembamba, unakuwa kama umejiviringisha, unakaa sehemu ndogo kwa sababu umejiviringisha viringisha, umejikunja, na hatimaye unakwenda kuishia sehemu za haja ambayo unatengeneza utumbo mpana. Na sasa chakula unapokitafuna ndani ya kinywa, myeyusho unaanzia kinywani, unatafuna kile chakula chako ukitumia propela ambayo ni meno, na chakula kinaposagika vizuri kinachanganyikana na mate. Elewa ya kwamba sehemu ya wanga iliyomo katika chakula inabadilishwa kuwa sukari, na hatimaye chakula kinapofika katika mfuko wa chakula, tayari ndani ya lile tumbo au ule mfuko wa chakula kuna majimaji yanayohusika katika kuvunjavunja chakula kuendeleza katika usagaji wake. Majimaji yanayopatikana ndani ya mfuko wa chakula yanaitwa gastric juice. Hayo ni majimaji. Chakula kinapotua ndani ya tumbo, yale majimaji ambayo ni vifuko vidogo vidogo vinavyokaa katika kuta za tumbo vinaanza kutiririka ili kuweza kukimeng'enya chakula. Lakini ndani ya hiyo gastric kunakuwa na asidi tunayoita hydrochloric acid. Kwa hiyo hivyo ndivyo chakula kinavyoyeyushwa. Chakula kinapofika ndani ya tumbo kinachanganyikana hiyo dawa, kinageuzwa geuzwa kama vile mtu anavyokanda mkate, kinageuzwa, kinageuzwa, kinageuzwa. Sehemu ya chakula ndogo inapomalizika kusagika, inasukumwa kuelekea kwenye mlango ule wa utumbo mwembamba ambao tunaita pylorus. Ule mlango ni kama bawabu, unajifunga na kujifungua, yani ki. Kwa hiyo chakula kinapokuwa kimeyeyushwa, sehemu ya chakula ndani ya mfuko wa chakula kinasukumwa kwa nguvu, ule mlango unajifungua, kinashuka kwenye utumbo mwembamba, na hatimaye maji ya nyongo inayozalishwa na ini yanafuata kwenye utumbo mdogo kwa ajili ya kuendeleza uyeyushaji wa chakula. Lakini ndani ya utumbo mwembamba pia kuna maji yanayohusika katika kuendeleza ule uyeyushaji wa chakula ambayo tunaita intestinal juice. Hayo maji yanayopatikana ndani ya utumbo mwembamba yanayeyusha karibu vitu vyote. Lakini pia kuna pancreatic juice, maji ya kongosho, nayo yanahusika kuendelea kuyeyusha chakula, na hatimaye chakula kinayeyushwa. Kinapoyeyushwa kimalizika, kinafyonzwa kwa njia ya michirizi na hatimaye kinadujishwa sehemu kubwa ya chakula, kinabadilishwa kuwa katika damu, kinaingizwa katika ini. Ini inafanya kazi ya kufanya research ya kukagua endapo kuna sumu ambazo nakumbe zitumia katika chakula. Baada ya research kwenye ini, chakula kinaruhusiwa kilichobeba virutubisho kuelekea kwenye moyo. Hatimaye safari inaanza ya damu iliyobeba virutubisho kupeleka mahitaji sehemu mbalimbali za mwili. Hivyo ndivyo tumbo linavyofanya kazi yake ya uyeyushaji wa chakula. Sasa tunahitaji tuzame zaidi kuangalia vidonda vya tumbo vinaweza vikaleta madhara maeneo gani. Kabla hatujaendelea, tutaje namba tena kwa msikilizaji wetu. Baada ya kipindi unaweza ukauliza maswali kwa kupiga namba zifuatazo: 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Naam, tunaendelea. Kwa hiyo tunahitaji tuangalie mada yetu inayohusiana na vidonda vya tumbo. Nini maana ya vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo ni sawa na ni kuharibika kwa zile kuta laini za tumbo, ni break of the ringing of the stomach. Ni uharibikaji au ni kuharibika kwa zile kuta laini za tumbo Na hatimaye ndiyo shida inaweza ikazaa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunapozungumzia vidonda vya tumbo tuna maana ya kwamba ni kuharibika kwa zile kuta laini za tumbo, ndiyo maana ya vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo viko aina mbili. Aina ya kwanza ya vidonda vya tumbo tunaviita peptic ulcers, lakini aina ya pili ya vidonda vya tumbo ni duodenum ulcers. Hivyo ni aina mbili za vidonda vya tumbo. Peptic ulcers ni aina ya vidonda vya tumbo vinavyoshambulia kwenye mfuko wa chakula, yani stomach. Kwa hiyo hivyo vidonda vinashambulia ndani ya tumbo lako, hasa mfuko wa chakula. Lakini duodenum ulcers hivyo vinashambulia mwanzoni mwa utumbo mwembamba. Hapo ndivyo vidonda vya tumbo vinashambulia eneo la pili hilo. Lakini pia maeneo ambayo yanaweza yakaathirika na vidonda vya tumbo ni sehemu ya esophagus, yani koromeo la chakula inaweza likashambuliwa pia likapatwa na hiyo shida ya vidonda vya tumbo, vinaweza vikaathiri maeneo hayo. Stomach ndani ya tumbo, lakini na duodenum ndani ya mwanzoni mwa utumbo mdogo. Hayo ni maeneo matatu yanayoweza kuharibiwa au kushambuliwa na vidonda vya tumbo. Lakini all in all, kwa ujumla aina zote mbili za vidonda vya tumbo tunaziita peptic ulcers disease, ni vidonda vya tumbo, ni magonjwa ya vidonda vya tumbo. Sasa nahitaji tuangazie sababu ambazo zinaweza pelekea baadhi ya watu kupatwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Elewa kwamba asilimia kubwa ya changamoto hii inawaathiri sana wanaume kuliko wakina mama, kwa sababu tutaziona. Sababu ya kwanza inayoweza pelekea mtu kupata shida ya changamoto ya vidonda vya tumbo ni pamoja na stress, yani msongamano wa mawazo. Unajua msongamano wa mawazo. Kwa nini msongamano wa mawazo? Msongamano wa mawazo ni kuwa na mawazo yasiyo na majibu, kuwaza kitu ambacho huna ufumbuzi. Ndiyo maana ya msongamano wa mawazo. Kwa hiyo ni mawazo yaliyoshindwa kupata ufumbuzi, mwisho unaanza kufikiria kujinyonga au unawaza unashindwa kufanya kazi zako za kila siku. Lakini pia msongamano wa mawazo unaweza kusababishwa na kupatwa na majanga fulani au matatizo au migogoro isiyoisha katika ndoa. Hiyo nayo inaweza kusababisha wanandoa kupatwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni moja ya sababu kubwa inayoweza pelekea baadhi ya wagonjwa kupatwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Unapokuwa na mawazo yaliyozidi, msongamano wa mawazo yaliyozidi ambayo hayana ufumbuzi, yanaweza pelekea kuupokonya mwili vitamini B1. Elewa ya kwamba unapowaza sana unakuwa na msongamano wa mawazo yasiyo na majibu, yanapelekea kuunyang'anya mwili wako vitamini B1. Na vitamini B1 inaponyang'anywa mwilini, tumbo linakosa ulinzi na linashindwa kufanya kazi yake vizuri, maadui wanaweza shambulia. Lakini pia vitamini B1 huwa inahusika kusaidia utulivu katika ubongo na kuleta hali ya utu ndani ya mtu, na pia inasaidia tumbo kufanya kazi yake vizuri na moyo kwa ujumla. Lakini pia msongo wa mawazo ni adui wa madini ya chokaa. Madini ya chokaa ni sawa na calcium. Calcium kazi yake ni kusaidia tumbo lifanye kazi yake vizuri, misuli iliyoko tumboni na maeneo mbalimbali, mifupa na moyo kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo msongo wa mawazo pia, mawazo yaliyosongamana, yaliyozidi, huwa yanasisimua tindikali ndani ya tumbo, ambayo tindikali hiyo tunaita hydrochloric acid. Hiyo inapozalishwa kuwa nyingi, inakwenda kuyaunguza matumbo na kuunguza zile kuta laini za tumbo, na hatimaye unapatwa na vidonda vya tumbo ambavyo vimesababishwa na tindikali kuwa nyingi. Hiyo ni aina ya kwanza ya sababu. Aina ya pili ya sababu inaweza pelekea kupatwa na vidonda vya tumbo ni pamoja na lifestyle, mtindo wa maisha katika kula au kunywa. Lakini pia aina nyingine au sababu nyingine inayoweza pelekea kupatwa na changamoto ya vidonda vya tumbo ni pamoja na H. pylori. H. pylori ni aina ya bakteria ambaye anaweza ukawa umemtumia katika chakula ambacho labda hakikuwa katika mazingira mazuri. Lakini pia unaweza ukampata huyo H. pylori kupitia chakula ambacho kime contaminated, chakula ambacho kimeathirika na huyo bakteria Helicobacter ambayo tunamuita H. pylori. Kwa hiyo huyo ni moja ya visababishi pia vinavyoweza pelekea kupata changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini pia tukirudi asilimia kubwa ambayo pia ni sababu ya tatu, ingawa nishaitaja, naomba niichakate. Sababu ya tatu inayoweza pelekea mtu kupatwa na vidonda vya tumbo ni pamoja na lifestyle, mtindo wa maisha katika kula na kunywa. Ukirejea katika maandiko matakatifu, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31, anasema basi mulapo au mnywapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapokula na kunywa au unapofanya jambo lolote, iwe ni shughuli zako za maendeleo ya kila siku, tufanye yote kwa kumtukuza Mungu. Tunaweza tukaepukana magonjwa yaliyo mengi kama vidonda vya tumbo na mengine. Nazama zaidi kuelezea mtindo wa maisha. Ninapozungumzia mtindo wa maisha, ninamaanisha namna tunavyokula, namna tunavyokunywa, namna tunavyotenda. Ndiyo maana ya lifestyle, yaani mtindo wa maisha. Namna gani tunavyokula tunaweza tukapatwa na vidonda vya tumbo. Mtindo wa maisha katika ulaji. Wapo watu anapokula chakula hana muda wa kuchakata au wa kutafuna kile chakula, kana kwamba meno yake hayana kazi. Meno yapo kwa ajili ya kutafuna chakula. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ni mtindo wa maisha unaweza ukaleta hatari ya kupatwa na vidonda vya tumbo ni pamoja na mtindo wa maisha katika ulaji. Kula chakula pasipo ukitafuna vizuri, kikachanganyikana vizuri na mate, kikaenda tumboni, kitayeyushwa haraka. Lakini endapo utakula pasipo kutafuna, ni aheri ungeahirisha kula. Kama utakula chakula pasipo kutafuna chakula chako vizuri, ni aheri usingekula, kwani ukimeza tu hakitasagika, kitachukua muda mrefu na hakitabadilishwa, na matokeo yake utapatwa vidonda vya tumbo, kwa sababu vile vimeng'enya vitachoshwa zaidi na dawa ya kuyeyusha chakula itamwagwa nyingi, mwisho utapatwa na vidonda vya tumbo. Lakini pia mtindo mwingine wa maisha ni kula na kunywa. Wapo baadhi ya kina mama katika familia zetu, hata katika migahawa ya mamalishe, unashangaa mtu anaandaa chakula, anaandaa na maji muda huo huo. Kwa hiyo unapokula na kunywa kwa muda huo huo, hiyo ni moja ya sababu kubwa inayoweza kupelekea kupatwa na vidonda vya tumbo. Maji yana kazi yake na chakula kina kazi yake. Kwa unapokula na kushushia glasi ya maji, unakwenda kuvipatia viungo nyeti muhimu vinavyohusika katika uyeyushaji wa chakula, vinapata tabu, maana kitakachoanzwa kitaanzwa kuyeyusha maji. Baada ya hapo chakula kinapakiwa pembeni, ikimalizika maji ndipo chakula. Msuguano huo unakuwa unaleta athari ya kupatwa na vidonda vya tumbo. Sababu nyingine ya mtindo wa maisha katika ulaji ni junk foods, vyakula vibaya. Unashangaa mama anachukua mafuta anapopika wali. Kuna wali wanaita wali mchafu, na ni kweli ni wali mchafu kwa sababu una viungo vingi. Kwa hiyo viungo vinapokuwa vingi katika chakula, huo ni uchafu. Tumbo linatambua ni takataka zimeingia tumboni, zinakwenda kuharibu viungo muhimu vinavyohusika katika uyeyushaji wa chakula, hivyo unapata vidonda vya tumbo. Mama anapoandaa mchele au anapika wali, anachukua mchele anaosha, anachukua mafuta na anaweka jikoni, anaungua, anachukua kitunguu saumu anaunguza, kitunguu maji anaunguza, tangawizi anaunguza, mdalasini anatia humo, inafika mahali anachukua hiriki, anachukua manjano anaongeza humo ndani, yani vitu vinakuwa vingi, harufu haieleweki. Tayari hiyo ni sumu umetengeneza. Ule mchele unakaangwa kwenye mafuta, anaweka maji, anaweka mezani, watu wanakula. Hiyo ni sumu umetengeneza, unakwenda kuharibu matumbo ya watu, hivyo wanapatwa na vidonda vya tumbo. Wengine anachukua chakula, anaweka mboga pale, anachukua pilipili, pilipili kichaa ile kali ile, anaweka kwenye chakula. Pilipili sio chakula. Unapotumia pilipili ni miongoni mwa vitu ambavyo ni strong species, yani viungo vyenye nguvu sana vinapofika tumboni. Pilipili ikifika tumboni inakwenda kuyaunguza au kuyawasha matumbo, hivyo inatengeneza irritation, yani mchubuko, na hatimaye unapatwa na vidonda vya tumbo. Lakini bado wengine anatengeneza mboga, anaweka magadi. Magadi siyo chakula, yanapofika tumboni yanakwenda kuharibu kuta za tumbo na hatimaye unapatwa na vidonda vya tumbo. Hiyo ni namna ya mtindo wa maisha katika ulaji na unywaji. Mwingine anavuta sigara, Unashangaa, unajua binadamu tumefika mbali sana. Tendo la kuchukua moshi unaingia tumboni ndio chakula. Sijajua kwamba rafiki yangu mtangazaji, sijaelewa kwamba ni lini moshi umewahi kuwa chakula. Kwa hiyo ule moshi uliobeba nikotini unapofika tumboni Unakwenda kushtua zile nevu ambazo zinakaa tumboni, hivyo kunaleta uharibifu na hatimaye kupatwa na vidonda vya tumbo. Mwingine anachukua bia, anachukua pombe zile kali, anakunywa, hivyo vinakwenda kuharibu kuta laini za tumbo. Hiyo ni namna ya mtindo wa maisha katika ulaji na unywaji. Kwa hiyo tunapaswa kutumia chakula vizuri katika utaratibu unaofaa. Wengine anakula, akimaliza kula chakula anashushia matunda. Matunda hayashushiwi. Hakikisha matunda ni kitu laini, kwa hiyo yaanze kwenda kuliandaa tumbo, kufanya ule mmeng'enyo ufanye kazi yake vizuri, ili unaposhushia matunda juu unatengeneza kuvembewa, mbweo na kadhalika. Mwingine anakula chakula, soda na kadhalika, vinatengeneza gesi na hatimaye kupatwa na vidonda vya tumbo. Sasa tuangazie dalili. Napohitaji kuzama zaidi ndani ya dalili, naomba nikukumbushe namba, maana kipindi chetu kinamalizika. 0758 00 7758 51, 0758 00 77 51. Nitarudia namba kwa mara ya mwisho, 0758 00 77 51. Hiyo namba unaweza ukaipata ukampigia Dr. Kayanda ukampata ukapata ushauri na suluhisho. Sasa tuangazie dalili. Wengi waathirika na wahanga wa vidonda vya tumbo huambatana na dalili ziko nyingi sana. Naomba nielezee dalili 7 tu zinatosha. Moja ya dalili ya kuashiria unavyo vidonda vya tumbo ni maumivu ya tumbo, tumbo kuuma mara kwa mara, na hasa ni hapa juu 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 ya tumbo kidogo, katikati ya kifua na tumbo, kusikia maumivu. Wengine wanasema ni chembe ya moyo. Ni kwamba unaposikia maumivu katikati ya kifua na tumbo, unasikia tumbo linauma, wengine linanyonga kama linakamua. Hiyo ni mojawapo ya dalili kuashiria kwamba una vidonda vya tumbo. Dalili nyingine inayoashiria kwamba una vidonda vya tumbo ni pamoja na headache, maumivu ya kichwa, kichwa kugonga mara kwa mara. Dalili nyingine huambatana na gesi. Wengine anapokula maharage, dona na aina nyingine ya vyakula anasikia gesi ndani ya tumbo. Hiyo nayo ni aina nyingine ya dalili ya vidonda vya tumbo. Hiyo ni aina ya tatu. Aina ya nne ni pamoja na poor constipation, yani kutopata choo. Mwingine anakwenda haja, anatumia nguvu kubwa kusukuma, mzigo hautoki, na hatimaye kinatoka kinyesi kigumu kama vile kinyesi cha mbuzi, kinakatika vipande vipande. Hiyo ni dalili nyingine inayoashiria ya kwamba una vidonda vya tumbo. Lakini dalili nyingine ni pamoja na uchovu uliopindukia, mwili kuchoka sana, kukosa nguvu, lakini kiambatana na ganzi kwenye vidole vya mikono. Hiyo nayo ni dalili nyingine ya tano inayoambatana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini dalili nyingine inayoashiria kwamba una vidonda vya tumbo ni pamoja na moyo kushtukashtuka. Hiyo nayo ni dalili nyingine. Lakini pia dalili nyingine ya mwisho ni pamoja na kuhisi kana kwamba huna nguvu au mwili unaishiwa nguvu, na pia inaweza ikasababisha kupatwa hali ambayo sio ya kawaida. Wengine mpaka nguvu za kijinsia zinapungua kwa asilimia kubwa. Nadhani ninapoongelea nguvu za kijinsia wale wenye familia watanielewa. Kwa hiyo nguvu za kijinsia zinapungua kwa sababu nguvu kubwa ya mwili iko tumboni. Kwa hiyo tumbo linapoathirika tayari unaweza ukapata shida ndani ya mfumo wako wa uzazi na hatimaye kupata shida katika nguvu zako zinazozalisha mfumo wa uzalishaji katika upande wa uzazi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili tu ambazo zinaashiria kwamba una changamoto ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dalili hizo endapo utaona kwamba tayari unazo, juu ya kwamba una changamoto ya vidonda vya tumbo. Ziko dalili nyingi, lakini hayo kwa machache ni baadhi ya dalili ambazo nimejaribu kuelezea ili utakapoziona ujue ya kwamba tayari una changamoto ya vidonda vya tumbo. Lakini dalili ya mwisho ni pamoja na heartburn. Tunaposema heartburn ni kiungulia, yani kama vile kuna waka moto hapa, kana kwamba katikati ya kifua na tumbo panaungua. Hiyo ndio ni mojawapo pia ya dalili ya kuonyesha ya kwamba una vidonda vya tumbo. Ikiambatana na kutafuna au maumivu ya tumbo lote zima kwa ujumla, unaweza ukapata maumivu. Ni kwamba ndugu yangu unayenisikia na mpenzi msikilizaji wangu, hiyo ni tatizo la vidonda vya tumbo tuliokuwa tukiangazia. Karibu katika mada itakayofuata, tutaongelea juu ya matatizo ya hedhi kwa kina mama. Kwa hiyo hicho ni kipindi kitakachofuata katika vipindi vijavyo. Nikumbushe namba kwa wasikilizaji wangu watakaohitaji ushauri na suluhisho pia, 0758 007751. Asante sana, kutana na Dr. Kayanda. Asante.